Mohamed Hamis, tunakwenda kuzungumza michezo.
Mimi sio Mohamed Hamisi, mimi Dr. Mohamed Hamisi, nataka kunamba kiwawa.
Dokta, nilitoe.
Mimi Dr. Mohamed Hamisi, mimi sio Mohamed Hamisi.
Samani, niko na Dokta Mohamed Hamisi hapa tunakwenda na kuheshimu kaka.
Tuheshimiane kaka. Tuendelee.
E bwana, Crescentius Magori anasema kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji mdogo, hapaswi hata kuzungumziwa. Hayo ameyasema sasa hivi akiwa anakula moyo anaenda zake Zanzibar. Sele mchezaji mdogo.
Kwanza sio kweli. Angekuwa mchezaji mdogo tusingemtambulisha mara mbili alafu Yanga akamchukua. Selemani Mwalimu mchezaji mkubwa, mwenye daraja kubwa. Mimi binafsi siwezi kumsema vibaya Selemani Mwalimu. He is the best. Ni mchezaji mzuri. Shida ni kwamba sisi viongozi wetu wamezoea kutudanganya, wamezoea kutuambia uongo, na sisi wana Simba wengi ambao hatujui, hatuna ufahamu na uelewa kama wa kwangu, tunaingia kwenye mfumo huo huo. Huwezi kuwadanganya watu muda wote. Selemani Mwalimu mchezaji wa daraja kubwa. Sawa vizuri, ni mchezaji wa daraja kubwa, na ndio maana wiki moja nyuma iliyopita CEO wa Simba Zubeda Sakuru alimtambulisha kwenye ofisi ya Simba kama mchezaji wa Simba. Angekuwa mdogo angetambulishwa. Hiyo hapa. La pili, juzi kwa tamasha ya Simba Day katambulishwa na uongozi wa klabu ya Simba chini ya Ahmed Ally. Selemani Mwalimu ametambulishwa. Angekuwa mdogo tungeambiwa zima taa, zima taa, zima taa. Surprise, zima taa. Selemani Mwalimu video yake ka play chini ya uongozi uko pale, mwenyekiti wa bodi, wajumbe, tajiri alikuwepo pale, mwekezaji. Selemani Mwalimu atambulishwa na video tunaiona. Wewe ukuiona?
Umeiona?
Angekuwa mdogo kama anavyosema kiongozi wetu sasa hivi kwamba ni mchezaji mdogo tumpuuze, wangemtambulisha? Shida ni kwamba tumemkosa. Yanga wametuzidi maarifa na mbinu, wamemchukua mchezaji, tukubali hilo.
Magoli amekosea kusema haya maneno.
Selemani Mwalimu mchezaji daraja kubwa sana, angetufaa pakubwa, asijifiche kuna kichaka cha kusema mchezaji mdogo. Huyu ni mchezaji mkubwa ambaye Simba tumemtaka tumemkosa. That's all. Usidanganye watu wala usiumishe umishe.
Kwa hiyo hapa tu watu wasijifiche kwenye kichaka cha Sele, haisaidii Simba. Sele
Hakuna kitu. Selemani anaisaidia Simba pakubwa, ndio kafunga Yanga bao moja tukachukua kombe la Muungano mbele ya Yanga. Uongo? Ndio mchezaji pekee katupa kombe goli lake Selemani Mwalimu. Uongo? Unasemaje mchezaji wa kawaida? Kwa sababu umemkosa. Tunaambiwa tutoe pesa, tunazunguka zunguka mara huku mara huku mara huku, wenye hela wamekuja wameweka pesa za mfuko wa shati, sisi zilizoko benki tusubiri ziendelee kuota manyoya, kuota majani.
imetoka.
Unaelewa? Wametushinda. Mchezaji yupo kambini kwako, anatumiwa tiketi ya ndege, anaanga kambini kwamba anakuja Dar, kuna dharura imempata, anasindikizwa mpaka airport, anakuja Dar es Salaam, analala Dar kwa tajiri, asubuhi anapewa fuko la hela milioni 195 kwenye akaunti yake ya CRDB, alafu anarudishwa airport kupandishwa ndege kwenda Zanzibar, anasaini Yanga mkataba wa kutumikia Yanga. Mchezaji kama anaweza akafuatwa kambini mpaka akatoka hivi, wanashindwa hawa watu kumshawishi mchezaji wetu auze mechi yote kama pawa hiyo wanayo. Leo mnakuja na majibu mepesi kutuambia mchezaji wa kawaida. Hatuwezi kuelewa brother. Hatuwezi kuelewa brother.
Pengine ili waelewe hawa watu, Faisal Salum X Factor akija pengine unaweza ukawaelewa.
Nitamuelewa tajiri Jeruti. Unaona mimi nimetoka kununua jezi hapa.
Changia challenge ya X Factor.
Hizi ni jezi ambazo nimenunua kwa ajili ya kuchangia X Factor player. X Factor player. Wana Simba wenzangu, huu utaratibu wa X Challenge Factor ambao ameuleta Jeruti ndio utakaotusaidia kuepukana na fedheha kama hii. Mchezaji tunamtambulisha leo, kesho anakwenda na Yanga. Hii tuweze kupata wachezaji wenye quality kubwa kama wakina Selemani Mwalimu, kama wakina Faisal Salum. Tuendelee na hii challenge ambayo mimi tayari nimeshalipia na nimekuja hapa kuchukua jezi zangu. X Factor Challenge kwa mitandao ya Yasi, Selcom, ukiingia Google andika Jeruti Shop unapata challenge X Factor, lipia jezi yako pale. Mwana Simba tumsajili Faisal, walau machungu yetu yaponea hapo. Kama tusipofanya challenge ya X Factor kufanikiwa, jezi 100,000 zikauzwa kwa Jeruti, hatuwezi kumnunua Faisal. Wana Simba wanunue jezi kwa wingi, tumtambulishe Faisal, walau tuanze naye msimu huu.
Dokta, nimesikia baadhi ya watu wakimlaumu Selemani Mwalimu.
Kwa lipi? Selemani Mwalimu hapaswi kulaumiwa kidogo hata na mtu hata mmoja. Mimi mwenyewe simlaumu kwa sababu ni uzembe wetu. Simba ndio mpelekea Selemani Mwalimu akasajiliwa Yanga. Unamlaumu Selemani Mwalimu kwa lipi? Basi Selemani Mwalimu mpaka dakika za mwisho anampigia kiongozi, bwana tajiri maliza, au pesa zangu mimi za usajili lipa kule idadi, mimi nibaki Simba, naipenda Simba.
Sele amesema hivi.
Tajiri anaambiwa hivyo tajiri.
Alafu anapita kushoto, anatoka kulia. Subiri, subiri, subiri. Hao ile leo wamepandisha hela kubwa, wewe thamani ya dola 200,000, wewe thamani hiyo hauna, subiri washushe kwa sababu anaona tunakuhitaji.
Na kweli ukimwangalia Sele thamani hiyo ana ya bilioni 1.2
Anayo. Sio dola 200,000, bilioni 1.
ni dola 200,000 kumbe.
Dola 200,000 sio bilioni 1. Ni uongo.
Watu wanasema ilifika wakaambiwa watoe mpaka dola 500,000.
Ni uongo. Selemani Mwalimu kwa Yanga amenunuliwa dola 200,000, kwa Wydad amelipwa, yeye kapewa milioni 195 na mshahara mnono wa milioni 15 kwa mwezi. Sasa hiyo hela kama kweli pesa ziko benki, kwa nini singetolewa hiyo pesa tukaenda kumchukua? Tuachane na masiasa za kanjanja, uongo uongo, tunadanganywa kila siku, tunadanganywa, tutafanywa hiki, tutafanywa hiki. Tuachane na uongo uongo, ni wakati tumechoka sisi masuala ya kudanganywa. Uongo mtupu, tunadanganywa mchana, kitafanyika hiki, kitafanyika hiki, hakifanyiki. Kaka, hii ndio njia sahihi ya kuisaidia Simba. Tununue jezi, Simba ipate mchezaji tunayemtaka, walau Selemani, walau Faisali atue Simba, atusaidie. La sivyo msimu huu mgumu. Simba msikia tajiri wao alivyotamba leo. Ashikashika Simba pale aliambia, hawa Simba bana tumezoea kuwachezea tunavyotaka, wana maneno mengi, hamna kitu, Yanga bingwa.
Tumezoea kuwachezea.
Kaka, inawezekana kweli Yanga kawa bingwa kwa staili? Inawezekana kwa sababu viongozi wetu wamesababisha yote haya. Sisi leo mwenyekiti wa bodi anatuambia nini? Siku
Mwenyekiti wa bodi anasema Sele mchezaji wa kawaida
sawa wa kawaida alivyo, kwa nini alimtuma CEO Zubeda akamtangaza Selemani mchezaji wetu? Kwa nini aliruhusu Selemani Mwalimu atangazwe siku ya Simba Day mbele ya wana Simba wote zaidi ya 60,000, zaidi ya milioni 60 Tanzania nzima wanaona, na yeye akiwepo pale jukwani na tajiri mwekezaji yupo pale jukwani? Kama alikuwa anajua Selemani Mwalimu ni mchezaji wa daraja la kawaida. Maswali yangu ndio hayo.
kwao.
Mkamuulize Dr. Mo anasema kama mchezaji huyu ni mdogo, mbona uliruhusu CEO wa klabu ya Simba amtangaze kwenye peji ya Simba kwamba tumemaliza naye? Na mbona uliruhusu Ahmed Ally amtangaze mchezaji huyu kwenye tukio kubwa la Simba mbele ya tajiri wetu mwekezaji? Lengo lenu lilikuwa nini? Mkamuuliza maswali yangu.
Kuelekea dabi na hichi kilichotokea, wana Simba kama wamegawanyika. Tafsiri yao kuelekea hii dabi inaweza kuwa ngumu kwa hichi kilichotokea. Matumaini watu wameyakata, kwa sababu Selemani Mwalimu ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu jana alitoa goli kwenye dabi. Kuna namna wana Simba mmefadhaika.
Tumefadhaika, inawezekana pia akawekwa akapangwa akatuweka. Huwezi jua. Sasa akapanga siku akachezwa kesho akatufunga. Kikubwa wana Simba, pamoja na haya yote yaliyotokea, bado tuendelee kusimama kwa imara. Unaona vizuri? Ingawa tumeumia sana. Tumeumia sana Selemani Mwalimu kutambulishwa wapi? Yanga Afrika. Kwa uzembe wa viongozi na matajiri ambao tunao. Unaelewa vizuri? Ingawa tumeumia sana, lakini hatupaswi kuwa na mioyo migumu kama chuma. Tuipambanie Simba yetu. Na huu ndio wakati sasa tumemwambia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu afanye anavyoweza, katiba mpya ianze kufanya kazi ili tuepukane hizi kanjanja kanjanja.
Hizi kanjanja kanjanja ni shida hii katiba hii.
Ni shida kwa sababu katiba iliyopo haifanyi kazi. Mwenyekiti Murtaza Mangungu na viongozi wetu na watu wake hawana hatia kwenye hili kwa sababu hawahusiki na usajili. Hawahusiki hata kidogo, na asiwepo mwana Simba hata mmoja kumnyoshea mkono mwenyekiti Mangungu. Hahusiki. Na kuapia.
Na Mangungu kwenye interview alimjibu leo mwandishi kwamba hahusiki kwenye usajili.
Na asiwepo mtu yote kumgusa Mangungu, wasiwepo. Ni kiongozi wetu bora, ndio kiongozi pekee kwa sasa ambaye anaweza kaisaidia Simba, Mangungu kwa misimamo yake. Tumpe support wanachama, tumsikilize Mangungu, na tunamwambia Mangungu lete katiba mpya ianze kufanya kazi ili hawa kanjanja kanjanja waondoke, waje wawekezaji sahihi wa mpira kwenye klabu yetu, kwa sababu katiba sasa hivi inaruhusu wawekezaji kuanzia tatu, imeondoa neno mwekezaji. Tunasubiri nini? Mheshimiwa Waziri wa Michezo Christian Makonda, tusaidie kwa hili. Katiba yetu ya Simba imecheza kufanya kazi, mbona haifanyi kazi? Gerson Msigwa, katibu mkuu, tusaidie. Mama Dr. Samia sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tusaidie kupitia wizara yako. Katiba yetu tayari tumeshapewa. Kwa nini haifanyi kazi? Ianze kufanya kazi, itoe full mandate kwa mwenyekiti, kazi ifanyike ili kanjanja wote ambao viatu viwatoshi kwa Simba wakae pembeni. Kuna watu pale Simba viatu vimewapwaya hawatoshi. Ndio hawa leo watu wa Selemani Mwalimu yupo, kesho yupo, kesho yupo, kesho kutwa yuko Yanga. Unanielewa vizuri? Watu kama hawa sisi hawatufai kwenye mpira wa Simba. Wakae nje, Simba yenyoke. Kila siku tunadanganya yale yale kama vile watoto wa kuku. Ndio ya kesho. Ndio ya kesho. Nyinyi mmesikiliza Hotuba ya juzi kwenye Simba Day. Mlielewa nini? Wenzetu. Mlielewa nini? Hadithi ni zile zile. Ahadi ni zile zile. Kuna kipya?
Wanasema kuna wataalamu watatoka Stuttgart Bayern.
Kaka, kaka.
Wataalamu watatoka Stuttgart.
Kaka niache kaka. Kaka niache kaka. Kaka niache.
Bunju pale patajengwa kiwanja kikubwa kama senta ya mazoezi.
Kaka, tumeshaidiwa sana. Jimu itajengwa Bunju, uwanja utajengwa Bunju, sijui nini, uongo mtupu. Leo mwaka ngapi tutaidiwa? Uongo! Mimi sipendi uongo, mimi ni mkweli. Simsemi mtu vibaya. Na mimi sibezi jitihada za watu ambazo wamesha kufanya. Hatukatai kuna watu wametusaidia mpaka hapa tulipo. Lakini hao watu sasa hivi they have nothing to offer kwenye klabu. Wanakaa pembeni. Si unaelewa vizuri? Of course wali play part yao, wakasaidia klabu kufika hapa, lakini sasa hivi they have nothing to offer, wakae pembeni. Simba iende mbele. Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote na Simba sio ya mtu. Wakae pembeni.
Simba ya wanachama.
Simba ni timu ya wanachama. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Simba ni ya mtu. Simba ni wanachama, na Dr. Samia rais wetu Jamhuri ya Muungano atusaidie kwa hili. Katiba yetu mbona haifanyi kazi? Tunataka katiba yetu ianze kufanya kazi. Kwa nini katiba imetoka toka mwezi wa 11, mkutano mkuu wa mwisho ambao mimi pia nilihudhuria, maboresho ya katiba pale kule ukumbi wa Diamond Jubilee, Rais waziri Mheshimiwa Makonda akatoa tamko lake, msajili mbona umalizi issue ya transformation ya Simba?
Na juzi Mona alizungumza.
Waziri akamwelekeza msajili, msajili akalimaliza. Katiba imekuja imekamilika, imeondoa neno mwekezaji, imeweka wawekezaji. Kwa nini katiba hiyo tangu kabidhiwe Simba haifanyi kazi? Ndio swali yangu mimi. Tunaomba serikali itusaidie. Wana Simba tunateseka, tuna wakati mgumu, tuna mwaka wa 5 hujapata ubingwa. Rais Dr. Samia tusaidie, waziri wa michezo tusaidie, ingilia kati, katiba yetu ya Simba ifanye kazi ili Mangungu apewe full mandate ya kuongoza Simba, aunde safu ya viongozi wazuri, tutafute wawekezaji wengine wa kusaidia klabu ya Simba. Sio uwekezaji huo ujanja ujanja, hatuwezi kufika. Uongo asubuhi mtupu. Kwa elimu.
Dr.